Ujumbe mwingine hapa ambao Grace alipotea, lakini naomba Stanley ni mtu ambaye ako na roho mzuri. Hiyo Pastor Show team. My good people, welcome again to this new episode ambayo nakuletea live from my studio, ambao unasema hapo nyuma tumekuwa tukiongelea about the Stano handing over. Today we want to talk about Mama Brayo. Mama Brayo sasa hivi tunataka kuzungumzia Mama Brayo ambao hasa hivi alituma ripoti akisema haya ndio maneno Mama Brayo alisema. Mama Brayo ametuma ujumbe ambao ilikuwa ni ujumbe ulio bora na nitawasomea hapa live kwa live. Nitawasomea hapa live. Mama ametuma message akisema hii ndio message ya Mama Brayo. Kwa hivyo nataka niwasomee ikiwa live, kila mtu aweke masikio yake karibu, ndio nikianza kusoma hii ujumbe. Hii ni ujumbe ambao ni moto sana. Kila mtu anajua ataisikiza na atafurahia sana hiyo ujumbe. Maana Mama Brayo ametuma ujumbe akisema maneno kadhaa katika kwa message yake, na ndio nataka niwafungulie niwaambie amesema nini. Kila mtu afikirie kitu ambacho Mama Brayo amesema. Najua kuna wengine wanangoja sana waongoje ujumbe wa Mama Brayo. Ni wangapi hawa wanaongoja? Maana naongojea nimalize hii kitu ambacho nafanya. Ni kadogo tu, lakini najua Mama Brayo ametuma ujumbe kadhaa akisema haya ndio maneno ya Mama Brayo akisema. Nataka nimalize hii kitu niwasomee, niwaambie what Mama Brayo amesema. Kuna maneno amesema kadhaa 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 kadhaa. Na amenitumia ujumbe fulani. Amenitumia ujumbe fulani. My God, my God, my God. Do you think that ujumbe amenitumia ni gani? Unafikiria ni ujumbe gani hiyo? Unafikiria ni ujumbe gani hiyo ametuma? Maana ni ujumbe ambayo ilikuwa sawa. Sawa kabisa. Nataka niwaonyeshe. Nataka niwaonyeshe ujumbe imetumwa hapa. Nataka niwaonyeshe ujumbe imetumwa hapa. Mjue ni ujumbe gani. Ni ujumbe fulani. Ujumbe fulani ametumwa. Ujumbe fulani. Nataka kuonyesha kwamba ujumbe ametuma ni gani. So I'm looking for something here that I can tell you because eti iko kweli. Eti imeenda tena. Jesus is Lord. My God. Okay. There's no problem. So this ndio ujumbe ambayo imetumwa na Mama Brayo. Amesema hivi, kila mtu asikize kwa upole sana na utulivu. Brian amesema hivi, thank you so much for Pastor Show team for being one of our family, na kuwa mmenipigania kwa vita ambazo zilizokuwa za moto sana. Hapa akasema wote, kila mtu ambaye alisimama na mimi nimeshukuru sana, sababu sasa hivi maisha yangu yapo sawa, mimi niko sawa kabisa. Lakini kuna kitu moja naweza waambia, nikiwatumia kila mmoja ambaye alihusika katika kwa kiroho, ambaye alihusika kwa njia ile moja ama njia nyingine, katika kwa maombi ama kwa kutoa kwake, anasema kwamba Mungu awabariki sana na watendee makuu kwa kila jambo mnalolitenda, na Mungu azidi kuwabariki na Mungu awatendee mema, maana yeye ndiye anayepeana na anatoa kwa kila uwezo. Kwa hivyo kila mtu ambaye alisimama na mimi, na naomba kila wakati nikienda kwa mlimani kuombea nikisema mbarikiwe, mbarikiwe. Na tunaona sasa hivi anasema, naona Stanley anasimama anaendelea na ujumbe mwingine hapa ambao Grace alipotea, lakini naomba Stanley ni mtu ambaye ako na roho mzuri. Hiyo Pastor Show team tunashukuru sana. Tukianza jinsi Joshua ulikuwa unatandika hao magaidi, na anasema pia fustubishi halitandikwa zaidi zaidi zaidi, lakini kwa njia moja Joshua, shukrani sana sababu ulitandika hao watu vizuri hadi wakanipea mtoto wangu. Halafu tena anasema hapa chini nani huyu? Director, thank you so much for being one of us. Director, ulifanya kitu ambayo ya maana, ukaweka kila kitu live, watu wakaona kila kitu, na nashukuru sana maana Mungu awatendee mema. Halafu hapa anasema kwa mtu ambaye anaitwa nani? Anasema kwa mtu ambaye anaitwa nani? Anaitwa, yeah, nimeona anasema kwa wale ambao anasema hii message ni hivi, kwa kila fustubishi na kina vistubishi whatever Nani wote watandikwe, na najua wote Mungu atawaonekania sana, maana najua sasa hivi walishatoka cell, walitoka gerezani sababu ya walitoka na pay, walitoka inaitwa na bond, kwa hivyo wako nje, lakini naomba sana wasiinitafuta, wasiinipata pale popote nilipo, maana najua niko safe na Stano wameniwekea kamera, wanaona kila kitu inaendelea kwangu. Shukran, shukran, shukran. That's the message. So that's the message from our brand. Mimi nasema nasoma kitu ambayo nimepewa, na hapa kuna message ambayo tulitumiwa ya kuthreateniwa na kina Fustupishi, threatening our lives, Fustupishi plus whatever the people wametumia message ya wakithreaten wakisema we are stupid people. So the next video nitakuwa nafanya ni ya kina Fustupishi wakithreaten maisha yetu, lakini nikisoma hiyo message iko hapa ya kina Fustupishi, maana sasa hivi walitoka na bond, na niko sure our God that we are serving is alive, hajakufa, ako alive. So right now I want me just, mtoto wa mama Brayo alianza kuenda shule, ako shuleni anasoma. Mama Brayo ako na biashara zake anafanya, tulifanya juu yetu tukamfungulia kakazi anafanya. So Mungu atabaki kuitwa Mungu, kwa maana kila njia tunayopita ni Mungu anaweza. Ni Mungu muweza yote, maana sisi hatuna uwezo wowote, hatuna njia yote tunaweza fanya, ila tu ni Mungu. Ni Mungu tu anaweza fanya kwa kila uwezo, na Mungu ndiye anatenda miujiza zake ili tufike pahali tuko siku ya leo. So in the next video I'm going to talk about in the next video I think that I'm going to talk about the Fustupishi. Wameniandikia message hapa ni refu sana, ambayo nitakuwa nawasomea live na imetumwa nikiwa naendelea na kazi zangu. So naenda kuwasomea message ya kina Fustupishi, na Mungu najua hawezi tuacha kwa kila njia. Kwa hivyo director, cut your video.